Na hayo yakijiri, naibu wa rais William Ruto ameitaka jamii ya Mulembe kuiunga mkono azma yake ya kutafuta urais bila kutapatapa, huku akilalamika kuwa wamekuwa wakimtumia visivyo. Ruto anasema viongozi wa eneo hilo humtafuta wakati wa harambee, lakini unapofika uchaguzi mkuu wanamchezea ngoma tofauti. Zakias Mwasame ana maelezo zaidi kutoka Kakamega.
Akiwa katika misururu ya mikutano eneo la magharibi hii leo, naibu wa rais William Ruto alikuwa mwepesi kuikumbusha jamii ya Mulembe kwamba ameifaa kwa kuendeleza miradi mingi na hivyo kuna sababu ya wao kurudisha mkono wakati wa uchaguzi.
Mnanitumia vibaya, kwa sababu sasa ikifika siku ya maendeleo, tunataka kanisa ijengwe, tunataka barabara, tunataka basi ya shule, mnatafuta Ruto. Lakini siku ya kupiga kura sasa mnaanza mambo ingine hapa ya ati ni takataka. Mimi nataka nimwambie huyo muungwana, my friend, wewe wachana na bodaboda, wachana na watu wa mkokoteni na wheelbarrow. Hiyo ni biashara pia kama ile biashara ingine.
Wabunge Caleb Kositany na Malulu Injendi wa Malava walipuliza tarumbeta ya Ruto kuwania urais ifikapo mwaka 2022.
Impeachment, you require to have two-thirds majority of two-thirds to buy in. That is 233 members of parliament. Ile chama ina sponsor impeachment iko na wabunge 10. Sasa kitambo wapate 223 watatoa wapi?
Shikane, mfanye kazi pamoja. Kama mtu ni mlevi anazungumza mambo ya impeachment, impeachment is for people who are fighting. We don't want to fight our neighboring communities. We want to work with them so that together we form government of the Republic of Kenya.
Ruto alizuru eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, kabla ya kuelekea Khwisero na Matungu katika kaunti ya Kakamega. Naibu wa Rais William Ruto anasema kwamba yuko mbioni kutafuta uongozi wa taifa hili na yeyote anayepinga azima hiyo sharti awe tayari kwa mapambano. Zaki.